Jina la Yesu Kristo. Nimekuja mbele zako mtakatifu wa takatifu. Wewe ndiye Mungu na wewe ndiye baba yetu. Wewe ndiye kimbilio, wewe ndiye msaada wetu. Wewe ndiye rafiki wetu usiyefananishwa na usiyelinganishwa. Wewe ndiye ulikuwako na utakuwako. Wewe ndiye umejaa neema na umejaa huruma. Wewe ndiye Mungu ambaye ulituumba. Tunakuinua Jehova kwa sababu ya upendo wako, kwa sababu unatupenda na upendo wa ajabu ambao wiki mbili zimepita, wiki moja imepita, neno lako lilishuka mahali hapa, tukakumbuka kule Baba umetutoa, tukakumbuka yale Baba tumekukosea, na tukakiri dhambi na makosa yote. Bwana, tumekuja mbele zako kwa sababu ya dhambi na makosa yote, makosa yote ya taifa letu, dhambi zote za watoto wako, tunakiri zote siku ya leo. Tunasema Bwana wa majeshi, wewe uliye na rehema na huruma, ukasamehe watoto wako, ukasamehe taifa letu la Kenya, ukasamehe viongozi wengi wamekukosea Baba, wengi wamepiga kazi yako, wengi wamekuwa kinyume na wewe. Watu wa Kenya, Bwana majeshi, wengi wamenena mabaya, wamenena kinyume na kazi yako. Tunaomba msamaha kwa kila mmoja, tunaomba msamaha kwa kanisa lako, tunaomba msamaha kwa viongozi wote, hata kwa wachungaji wote Bwana, kila mmoja tunamwombea msamaha ili tukubalike mbele zako na mbele ya ufalme wako Jehova. Nimekuja mbele zako Bwana nikiwa kiumbe kidhaifu, sina nguvu na sina uwezo na siwezi bila wewe Jehova. Bali ombi moja nimeomba, nikubalike mbele ya uso wako, nikubalike machoni mwako, nikubalike mbele ya ufalme wako, ili Baba ninapokuita na ninapokuomba Jehova, ukasikia maombi na kilio chetu. Bwana wa majeshi, kwa sababu ya upendo uliotupenda nao, ukatoa mwana wako wa pekee Yesu Kristo mwana wa Mungu, akaja kama msalabani kwa sababu ya dhambi na makosa yetu. Tumekiri ya makosa siku ya leo, tumekiri dhambi zote kwa sababu Jehova tufai na tustahili mbele zako, hata kusimama mbele zako na kunena na wewe Jehova, hatustahili Bwana majeshi, bali kwa sababu ya rehema zako na upendo wako Jehova, tunakutambua na tunakujua. Tunapokuja kwako uko tayari kupokea Bwana. Tumekuja miguuni mwako tukiwa tumenyenyekea Bwana, tukiwa tumetubu Bwana majeshi, tukiomba toba mbele zako, ili Baba tukakubalika, kwa sababu hatuna baba mwingine na hatuna Mungu mwingine ila wewe Baba wetu wa mbinguni, wewe uliye tegemeo letu, wewe uliye kimbilio letu, wewe uliye msaada wetu, wewe uliye rafiki wetu, wewe uliyetuumba, wewe uliyetutafuta, wewe uliyetuchagua wakati hatukupendeka, wakati tulikuwa mbali na neema yako, wewe ukatuvuta. Ulisema ulituvuta kwa kamba zako za rehema. Oh Baba, ni asante kwa upendo wako Jehova uliotupenda nao Jehova, ukatuvuta na kamba zako. Asante Bwana mbinguni kwa upendo wako Jehova, tumekuja kwako Jehova, tukijua Mungu wa Israeli ni kutupenda umetupenda, ni kutuita ulituita, ni kutuchagua ulituchagua, ni kututakasa ulitutakasa. Ni kwa rehema na huruma zako tunakuja mbele zako, ni kwa sababu tumekutambua ya kwamba hakuna Mungu kama wewe katika mbingu na katika dunia. Wewe ndiye Jehova ambaye atakainamiwa Bwana. Hatuwezi tukainamia milima, hatuwezi tukainamia miungu, tutakuinamia wewe Bwana, kwa sababu ni Mungu wetu. Oh Jehova, wewe ndiye Mungu uliumba mbingu na nchi. Wewe ndiye Bwana tunakuita, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Mungu ambaye alitembea na Israeli Baba, ukawatoa kwenye mikono ya Wamisri. Jehova, wewe ndiye tunakutambua na wewe ndiye tunakujua, wewe ndiye tunajua unaweza, hakuna mwingine anaweza, kwa sababu uliweza ukaweka njia kwa bahari, Baba, Waisraeli wakapita. Hata leo Baba unaweza katika Jehova, ulitoa maji kwa miamba, Waisraeli wakakunywa. Baba, wewe ndio unaweza. Katika jangwani Jehova, ulipatia Waisraeli nyama na mkate. Wakati wa jangwa Jehova, uliweza kuweka wingu mbele yao, ukaweka wingu juu yao. Na usiku wa manane Jehova, uliweka mwali wa moto, kwa sababu wewe ni Jehova. Wewe ndiye ninatambua, wewe ndiye naita Jehova, kwa sababu unaweza. Hata leo unaweza Jehova, unaweza kwa taifa letu, unaweza kwa kanisa, unaweza wale wagonjwa, unaweza kwa wale wamefungwa, unaweza wale walinyang'anywa baraka zao, Baba unaweza kuwarudishia wale walinyang'anywa baraka zao, nyota zao zikaenda. Wewe unaweza, nasema unaweza, nasema unaweza Jehova, unaweza Jemedari, unaweza Mungu wangu, unaweza. Wewe ulikuwako Jehova, wewe utakuwako Jehova, wewe usiyebadilika, wewe uliitwa na Eliya wakati aliona manabii wote wameisha, akasimama mbele zako, akasimamisha haki, akakuomba Jehova, Baba akakuambia jua lisimame. O Baba mwenye majeshi, mvua isimame miaka 3.5, na Baba ukatii, na Baba ukatenda. Wewe uliitwa na Joshua, jua na mwezi ikasimama. Wewe ndiye tunaita, wewe ndiye Mungu tunajua, wewe ndiye Mungu tunatambua. Wewe Mungu ulikuwa na Danieli ndani ya shimo la simba, Baba ukamtoa pale, simba ukafunga midomo. Wewe ndiye tunatambua. Wewe Mungu ulikuwa na Daudi wakati Goliathi alisimama akasema, akaweza kuleta madharau, akamtukana maneno yenye aibu, lakini ukasimama na Daudi ukaangamiza Goliathi. Wewe ndiye tunatambua. Wewe Mungu uliitwa na Ana wakati Ana alikosa mtoto, Baba akakuja kwako akakulilia Jehova, Baba ukasikia maombi yake. Ni wewe Baba tunaita, ni wewe Mungu tunaita, wewe Jehova. Wakati akina Petro walikuwa kizuizi, Baba uliingia pale ukafungua milango, milango ya gereza ikafunguka. Wewe ndiye ninatambua ya kwamba unaweza hata leo kufungua mbingu yako, ulete malaika wako wa kufungua baraka, wa kufungua baraka juu ya watoto wako. Inalilia watoto wako, inalilia Kenya Baba, ukaweza kuibariki, ipatie mvua ya baraka, bariki Kenya Jehova, na mvua ya baraka Jehova. Jehova Baba wetu, hakuna siku tumekuja kwako Baba ukatuaibisha. Hata leo tunakutambua, tunajua unaweza, unaweza Jehova. Kuna wajane wanakulilia, kuna yatima wanakulilia, kuna kanisa inakulilia, kuna kanisa inakuita, kuna mchungaji anakulilia. Sikia kilio chake, sikia maombi yake Baba, mujibu sasa, mutetee sasa, muinue sasa, kwa sababu unaweza, unaweza Baba, unaweza Jehova, unaweza Emmanuel, Baba yako unaweza kuinua, unaweza kubariki, unaweza kunyanyua, unaweza kuponya, unaweza kufungua, unaweza hata kufunga Jehova, wewe unaweza. Tunafungulisha baraka zote, tunafungulisha fedha, tunafungulisha kibali, tunafungulisha baraka. Watoto wabarikiwe, wazee wabarikiwe, watoto wabarikiwe, kanisa ibarikiwe, taifa libarikiwe. Baba, shuka sasa, shuka sasa, shuka sasa, shuka sasa, shuka sasa, Koma sanda Gloria Masaya. Baba unaweza, unaweza, unaweza kutenda, unaweza kuinua, unaweza kubariki, unaweza kutakasa, unaweza, unaweza Baba. Wale walikataliwa, wale Wale walifungwa, wale walitukanwa, wale walinenewa maneno ya kufunga maisha yao, njia zao zikafungwa, mikono yao ikafungwa, wakafungwa na uchawi, wakafungwa na kiuganga, wakafungwa na maombi. Wafungue sasa, wafungue sasa, wafungue sasa. Fungulisha hizo baraka, fungulisha baraka, fungulisha baraka, fungulisha baraka, fungulisha ndoa, fungulisha visa, fungulisha sasa Baba, fungulisha baraka zote, fungulia watoto wako, fungulia wamama, fungulia watoto Baba, wabariki. Unaweza, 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 unaweza. Baba tenda, Baba tenda, Baba tenda. Unaweza Jehova kuponya kansa, kuponya sukari, unaweza HIV, unaweza kuponya Jehova. Tunakulia Bwana, wewe tunakujua, wewe tunakutambua, wewe tunakuita Baba. Kuna wakati Mombasa ilikuwa imesemekana itaangamizwa na mama na maji, lakini tulipokuomba ukatuambia itasimama. Baba, Jumapili iliyopita, Baba, wiki moja imepita, tulikulilia mahali hapa, mvua isimame, na Baba, wiki mzima Baba ikasimama, kwa sababu tulikuita. Hata leo tunakuita, ulete baraka Jehova za watoto wako. Fungulia watoto wako njia, wafungulie njia sasa, fungua njia zao, fungua milango yao, fungua sasa, ondoa vizuizi yote, zile kama waliwekewa, zile alama waliwekewa, zile njia walifungiwa, zifungue sasa. Mahali waliambiwa watafika, na Baba ikuwa mapenzi yako, tunasema itafunguka. Baba, fungua sasa, wapite hiyo kiwango, wapite hiyo kiwango, kwa sababu unaweza. Tembea Jehova, wewe unaweza, unaweza, wewe unaweza kutenda, unaweza kuinua, unaweza fungua mbingu yako, fungua mbingu yako, fungua mbingu yako. Wale wote Jehova, maombi itawafikia wakiwa manyumbani, wakiwa hospitali, wakiwa ng'ambo. Hii maombi watetee, hii maombi waponye, hii maombi wainue, kwa sababu unaweza. Yesu unaweza, Yesu unaweza. Roho wa Kristo aliyevuvua Kristo, fufua maisha yetu, fufua njia zetu, fufua biashara zetu, fufua, fufua sasa masomo ya watoto wako, makanisa Jehova ile ambayo imekufa, Baba ukaifufua, ifufue sasa, lete kibali sasa, neema yako itembee, nguvu yako itembee. Baba tembea, washiria nguvu yako, washiria kibali chako, washiria sasa. Unaweza, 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 unaweza Baba, unaweza. Baba unaweza kutenda, unaweza kuinua, unaweza tetea watoto wako, inua kanisa lako, inua watoto wako. Financial breakthrough Baba ikafunguka, baraka zao zikafunguka, ahadi zote ukawatimizia wale Baba umeahidi, chochote uliwaahidi Baba watimizie sasa, watimizie sasa, watimizie sasa, watimizie sasa, kwa sababu unaweza Baba. Ukitenda, sifa ni zako, shukrani ni zako, utukufu ni wako. Pokea sifa zote, yale umetenda na yale utatenda, yale ulitutendea na yale utatendea. Baba, pokea sifa zote, pokea shukrani zote. Uinuliwe Jehova, upewe sifa, uinuliwe Jehova. Tunasema ni asante, tunasema ni asante Tunasema ni asante, tunasema ni asante. Pokea sifa zote, pokea shukrani zote, pokea utukufu wote, uinuliwe na ubarikiwe katika jina la Yesu. Tumeomba na kuamini.
Yes.
Inua mikono juu, naye apostolo ombe.